Mtumba kwa sababu umetoka si nchi gani, sawa? Lakini ona nyinyi mmetengeneza t-shirt Oda ya Marekani, lakini made in Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Made in Tanzania, yes.
Tunataka wajue tunatengeneza.
Kwa Tanzania tupende vyetu
kabisa.
Yaani mimi nimefurahi sana, unaona kabisa made in Tanzania. Maana unakuta tunavaa nguo made in Sri Lanka, sijui Pakistan, sijui wapi. Lakini sasa unaona kwenye soko la kimataifa sasa tunaanza kuwa na nguo ambazo made in Tanzania. Ni jambo ambalo Tanzania inabidi tujivunie. Marekani ni nchi taifa kubwa, nchi iliyoendelea, lakini unaona wanathamini bidhaa ambazo tunatengeneza hapa Tanzania. Sasa sisi wa Tanzania kwa nini tusipende chetu? Kuna kitu cha kujifunza hapa.
Nashukuru sana.
Hongereni.
Asante sana.
Na nimefurahi kuona Tanzania tunatengeneza nguo ambazo mataifa makubwa matajiri wanazitumia. Nimeenda mpaka kule mwisho, naona kuna section inafunga nguo kwa ajili ya kwenda kwenye soko la Marekani. Tanzania ya viwanda, hivyo ndivyo tunatakiwa kwenda, kwa sababu soko hilo linatupa dola, au sio? Nikienda Uingereza tunapata paundi, nikienda kwenye jumuiya ya Ulaya tunapata euros, lakini ajira tunakuwa tumezitengeneza hapa hapa Tanzania. Kwa kweli mimi kama waziri wa viwanda na biashara napata faraja kubwa sana, na ninapata faraja kuja kwenye kiwanda kama A to Z nikakuta mko kazini. Kwa hiyo mimi naomba muendelee kuiunga mkono serikali ili tuweze kuweka mazingira bora na uwezeshi, ili vijana wengine ambao wamesoma, hata kama hajasoma lakini kuna ujuzi ambao hauhitaji uwe na degree katika textile industry. Kwa hiyo tutazidi kufanya na kuboresha mazingira ili Watanzania kama nyinyi wapate ajira, lakini hata zile ajira ambazo nyinyi mmeshazipata tuhakikishe zinakuwa ni za kudumu. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.